Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo, kwa dakika chache insha Allahu taala naomba muwe nami katika haya machache ambayo tutakumbushana. Na leo insha Allahu taala nimekusudia kulikumbusha jambo ambalo kwa hakika katika jamii yetu limekosekana kwa asilimia kubwa, nalo si jingine isipokuwa ni utulivu ndani ya nyumba za Waislamu. Kwa hakika hivi sasa, hasa katika nchi zetu za Afrika niseme hivyo, au Afrika Mashariki, huenda mpaka na nchi nyinginezo duniani, nyumba nyingi zimekuwa hazina amani, hazina utulivu. Na kwa nini haupatikani utulivu? Kuna sababu nyingi sana mpaka nyumba inakosa utulivu. Na hapa nikisema nyumba imekosa utulivu, na kusudia kwamba yale mahusiano mazuri baina ya mume na mke hayapo. Nini kinasababisha na nini kifanyike? Hili ndio jambo ambalo insha Allahu taala tutaenda kulizungumza, ingawa kwa leo hatutolimaliza, lakini tutazungumza siku nyingine pia insha Allah. Leo tutazungumza kidogo, kisha tutaendeleza katika vipindi vijavyo. Lakini ninachokusudia kusema au kuzungumza leo ni kwamba mambo gani ambayo anatakiwa ayafanye mwanamke, awe mama awe dada, ayafanye kwa mumewe ikiwa ameolewa, na ikiwa hajaolewa basi ayafahamu pia kabisa haya mambo anatakiwa ayafanye atakapoolewa. Ni mambo gani ayafanye? Kwa nini nasema mwanamke? Nasema mwanamke kwa sababu mwanamke kwanza ndiye ambaye anatakiwa awe makini zaidi katika kuilinda ndoa yake. Na upande wa wanaume tutazungumza insha Allah kwa upande wao, wanaume wanatakiwa wafanye nini katika ndoa ili ipatikane salama na mapenzi na utulivu. Lakini leo hasa nitamili katika upande wa mwanamke. Mwanamke anatakiwa afanye nini, mambo gani ayafanye kwa mumewe hivi sasa hivi kama yuko kwenye ndoa, kama hajaingia atambue kabisa mambo gani anatakiwa ayafanye kwa mumewe ili utulivu upatikane, mapenzi yazidi ndani ya nyumba na ndoa isiwe chungu. Mwanamke kama nilivyotangulia kusema ni kwamba anatakiwa yeye atumie nguvu nyingi, atumie busara, hikma, maarifa ya hali ya juu kuilinda ndoa yake, kwa sababu ndoa kwa asilimia kubwa anaimiliki mwanamme. Talaka ipo kwenye mikono ya mwanamme. Kwa hiyo licha ya kuwa mwanamme anatakiwa ailinde ndoa yake, lakini mwanamke na yeye ndoa yake anatakiwa ailinde zaidi, awe makini zaidi, kwa sababu talaka haiko mikononi mwake. Mwanamme ndo ana maamuzi wakati wowote atengane na mke wake. Ingawa na mwanamke naye ana haki hiyo, anapoona mumewe yuko ovyo, haeleweki, si mtu mwenye nidhamu nzuri, muovu, ana haki pia ya kukaa mbali na ndoa hiyo kwa taratibu maalumu ambazo tutakuja kuzielezea inshallah. Lakini kwa kawaida ndoa ambayo inaweza ikawa imetulia, mwanamme anaweza kuivunja mara moja, kwa sababu mwanamme yeye ana uwezo mkubwa zaidi wa kuivunja ndoa. Talaka iko mikononi mwake, anaweza kutoa tu. Sasa bila ya kuzunguka sana, twende kwenye nukta ya msingi. Ni mambo gani ambayo mwanamke anatakiwa ayafanye ili mapenzi yazidi katika nyumba yake, ili mumewe ampende zaidi na ili ndoa iwe imara zaidi? Jambo la kwanza ambalo mwanamke anatakiwa kulifanya, mwanamke anatakiwa afahamu maneno haya kwamba Aslihi ma bainaki wa baina Allah yuslihi Allahu ma bainaki wa baina nnas. Aslihi ma bainaki wa baina Allah yuslihi Allahu ma bainaki wa baina nnas. Nini maana ya aslihi ma bainaki wa baina Allah? Maanake tengeneza yale mafungamano, mahusiano, yatengeneze vizuri mahusiano yako mwanamke baina yako na baina ya Allah. Ukiyatengeneza mahusiano yako vizuri, basi yuslihillahu ma bainaki wa baina nnas, Allah naye atatengeneza vizuri mambo yako na mahusiano yako baina yako na baina ya watu wengine. Maana yake nini? Kwa ufupi, hii maana yake ukitaka jambo lako lolote, ikiwemo haya mahusiano yako wewe mwanamke na mumeo yawe mazuri, basi tengeneza kwanza mahusiano yako baina yako na Allah. Wewe na Allah mkiwa na mahusiano mazuri. Nini maana ya kuwa na mahusiano mazuri na Allah? Maanake Allah awe anakuhesabu wewe ni katika waja wenye heshima na amekuweka katika daraja nzuri. Na vipi Allah atakuhesabu wewe ni katika watu wa maana kwake? Pale utakapokuwa unatekeleza yale ya wajibu aliyokuwajibishia, pale utakapokuwa unatekeleza yale ya ziada aliyokuletea sunna, pale utakapokuwa unajiepusha na maasi, utakapokuwa unaishi na watu vizuri, yani kiufupi ukaishi kwenye mwongozo wa Uislamu kikamilifu, hapo utakuwa unapendeza mbele ya Allah na itakuwa wewe na Allah mahusiano yenu ni mazuri, Allah hajakuchukia. Basi yakiwa mahusiano yako wewe na Allah, dada yangu, mama yangu, ni mazuri, usijali, mahusiano yako na mumeo pia yatakuwa mazuri, mahusiano yako na watu wengine pia yatakuwa mazuri. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu ndivyo alivyosema Allah. Angalia katika Suratu Talaq, Allah analiashiria hili, anasema Allah, man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemcha Allah, atakayemwogopa Allah. Na kumwogopa Allah maana yake ni kuacha maasi na kutekeleza yale aliyoyaamrisha, basi Allah atamfanyia mambo yake wepesi, yawe mepesi, atamfanyia wepesi katika mambo yake. Mtu atakayemcha Allah, Allah atamfanyia wepesi katika mambo yako, na katika jambo lako ni hiyo ndoa yako, Allah atakufanyia wepesi. Bali katika sura hii Suratu Talaq, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemwogopa Allah, atakayemcha Allah, Allah atamjalia makhraja, manake ni sehemu ya kutokea. Manake pale kwenye dhiki atamjalia wepesi, ataweza kupata njia ya wepesi kwenye dhiki na kwenye mitihani. Kwa hiyo mahusiano yako mabaya hayaeleweki, tengeneza mahusiano yako vizuri baina yako na Allah, basi Allah atatengeneza mahusiano yako na mumeo, atatengeneza mahusiano yako na watu wengine, atatengeneza mambo yako vizuri. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu asilalamiki kwamba mimi mume wangu hanielewi na nini na nini. Na pia kwa upande mwingine, hapa leo naenda kwa upande wa wanawake kwanza, kisha inshallah vipindi vijavyo tutakuja kuzungumza upande wa wanaume. Lakini kwa upande mwingine inatakiwa tutakuja kuyazungumza inshallah. Sasa mtu asiwe analalamika mume wangu mimi hanipendi hivi na hivi na hivi. Kwanza Allah amekuridhia, humkasirishi Allah kila siku. Isije kuwa kwamba wewe ni mwanamke usiyesali, wewe ni mwanamke unayegombana na majirani na watu kila siku, wewe ni mwanamke mshirikina, wewe ni mwanamke ambaye huna nidhamu kwa mmeo, mambo yote huyafanyi ya kheri. Katika hali hiyo lazima haiwezi kupatikana kheri. Na hili ni jambo gumu sana kwa wanawake, ibada na kutengeneza mahusiano yao vizuri na Mola wao, wallahi ni katika mambo magumu mno. Mimi nakupa Jambo hili lifanyie utafiti kwamba wanawake asilimia kubwa ni wavivu wa ibada, ni wakorofi katika ibada na mambo ya kheri. Tunakosa katika jamii zetu wanawake wa kuwasomesha wenzao, tunakosa, ni wa kuokotea mmoja mmoja sana. Darasa za wanawake zinasomeshwa na wanaume, ni sawa, lakini tunatamani wangelikuwepo wanawake mahodari wakawa wanawaekea wanawake wenzao darasa, wanawasomesha. Tunatamani iwe hivyo, lakini wapi? Wavivu kweli kweli, hawapendi mambo ya dini. Sasa hili ndio jambo la kwanza, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, linalo kuhatarishia mahusiano yako na mumeo, kule kutomtii Allah, kukaa mbali na maamrisho yake. Ukiwa karibu na maamrisho ya Allah, basi kila kitu kitakuwa vizuri na kuwa pia wallahi. Sasa mtu anaweza akasema mimi nayafanya yote hayo, najiheshimu, namtii Allah, lakini mahusiano yangu hayako vizuri. Inaweza kutokea hilo kwa sababu Allah pia ameshatueleza kwamba atatupa mitihani sisi. Kwa hiyo lisikushangaze, lakini faraja itapatikana. Faraja itapatikana hapa hapa duniani. Ikiwa utakufa hujapata faraja hapa hapa duniani, basi ujue wewe utapata faraja ya milele ambayo ndo kubwa zaidi. Kwa hiyo mitihani ipo, lakini haya tunayozungumza yakitekelezwa, basi hiyo mitihani itatokea kama mitihani, kwa maana hakutokukithiri matalaka na migogoro katika ndoa kama ilivyokithiri hivi sasa. Itakuwa ndoa takriban 99% zitatulia ikiwa watu watafata miongozo hii. Itatokea hiyo mitihani tunayosema ambayo ni majaribio kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hivi sasa tatizo la migogoro ya ndoa na nini, Allah analeta mitihani yake, lakini Allah kwa asilimia kubwa ndoa hizi huleta mitihani yake na makadirio yake baada ya watu hawa kufanya vurugu, kutanguliza vurugu. Allah ameshasema katika Qur'an, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Kuna mambo ambayo mikono yenu, yale yanayotangulizwa na mikono yenu ndo husababisha maafa. Hili jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni lazima utengeneze mahusiano yako na Mola wako vizuri. Allah atatengeneza mahusiano yako na mumeo vizuri, utaishi vizuri ndani ya nyumba. Lakini jambo la pili unalotakiwa kufanya mwanamke wa Kiislamu, unatakiwa ufahamu kwamba at-ta'atu fil ma'ruf min al-ma'ruf, utiifu katika mema ni katika wema. Yani maana yake nini? Maana yake unatakiwa umtii mumeo, umtii vizuri na uishi naye vizuri, uwe na lugha nzuri, maneno mazuri, vile anavyotaka fanya katika yale mema, katika mambo ya kawaida. Katika maasi usifanye. Kwambia mke wangu tukwange, au mke wangu tufanye tendo fulani baya chafu, hivyo usifanye katika maasi. Usimtii kiumbe kwa kumwasi Muumba. Akikuacha sawa, lakini katika maasi usimtii mume. Lakini katika mambo ya kawaida, mke wangu nipikie kitu fulani, mke wangu nitelekee maji, mke wangu fanya hiki, mke wangu fanya hiki. Haya unatakiwa wakati si maasi, akisema tu bwana simama ufanye. Na kufanya huko ni katika wema, kule kumtii yule mume ni katika wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke atakapo swali, idha sallat almar'atu khamsaha, atakapo swali swala zake tano, wa samat shahraha, akafunga mwezi wa Ramadhan mwanamke, wa hafidhat farjaha, akahifadhi utupu wake asifanye zinaa, wa ata'at zawjaha, akamtii mumewe, siku ya Kiyama, qila laha dkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi't, atambua siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango wote unaotaka. Kwa hiyo kumtii mume ni katika wema. Asije akafikiri mwanamke kumtii mume ni katika manake ni kushindwa, ni kudhalilika, kama sasa hivi wanavyojazwa itikadi na elimu mbovu na upotoshaji wanavyojazwa na makafiri, kwamba mwanamke 50 kwa 50, mume akifanya hivi na wewe fanya hivi.
Isiwe ndani mume anatawala na mume na wewe usikilizwe na mke na wewe usikilizwe, sio mume tu na mke na wewe usikilizwe na hivi na hivi. Ndiyo, hatujakubali mke anasikilizwa, lakini anakuwa chini ya utiifu wa mumewe. Haya maneno yanaashiria kukuvurugeni tu nyie na kupoteza mwelekeo. Makafiri hawana nidhamu ya maisha. Makafiri wanaishi kama wanyama, kwenda uchi, hawana taratibu ndani ya ndoa, hawana taratibu katika maisha, hawana taratibu yoyote. Wao kwenye kula hawana formula, hawana formula katika kuvaa, hawana formula katika kusema, hawana formula katika kuishi. Makafiri wanaishi kama wanyama, sio kuwafuata. Rudi kwenye Uislamu wako, usikilize Uislamu unasema vipi, vipi unatakiwa uishi ndani ya nyumba yako. Mtii mumeo. Kule kumtii mume ni tiketi yako ya kuingia peponi wewe, lakini pia ni tiketi yako ya kuingia kwenye bustani ya furaha na mapenzi. Mume atakupenda. Mume yoyote, mwanamume yoyote ambaye anatiiwa na mkewe hulainika moyo wake. Ingawa wapo baadhi ya wakorofi, lakini ndio hayo ninayosema, Mungu anaweza akakutanisha akakupa mtihani. Sababu kuna wanaume wanafanyiwa kila jambo, kila jambo anafanyiwa na mkewe, lakini bado haridhiki. Mdomo wake mchafu, vitendo vyake vichafu. Lakini mume kama huyu, hata siku ambayo mtatengana, wallahi anakuja kumkumbuka yule mkewe, anakumbuka yale mapenzi. Kuna siku atakumbuka na atatulia. Utiifu ndo nyenzo kubwa ya furaha katika ndoa. Mwanamke anatakiwa mtiifu, sio mjuba. Mke wangu nipigie nguo yangu pasi, kwa sababu siwahi mimi sasa hivi, pigie mwenyewe. Ukorofi. Mume ameleta chakula ukitoe jioni, sipiki mimi sasa hivi, Sasa hivi nishachoka, sipiki. Mke anasema hivyo, anamwambia mumewe. Hii si sawa. Mume hawezi kujazwa moyo wake na wewe, ataathiriwa na watu wengine. Lazima muathiri kwa kumtii. Ukimtii mume unamuathiri. Kwa unamsikiliza anachosema, unakitekeleza, bali unatekeleza na vya ziada ambavyo hakuvisema, moyo wake utauathiri tu. Lazima. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ufanye mwanamke wa Kiislamu kudumisha ndoa yako na mapenzi katika ndoa yako ni kutumia vizuri silaha yako ya jinsia. Yaani huo ujana jike wako ni silaha kubwa ambayo unatakiwa uitumie vizuri. Maana yake nini? Mwanamme tutakuja kuongea inshallah, yeye ni silaha yake ule ujana dume wake. Lakini na wewe mwanamke, huo ujana jike wako tu, uwe mrefu uwe mfupi, uwe mwekundu uwe mweusi, uwe mweupe uwe mwembamba uwe mnene, lakini huo ujana jike wako ni silaha kwa mwanamme. Yaani wanaume wanaathiriwa sana na maumbile ya mwanamke na aina fulani ya pigo tunasema za kike kike, wanaathiriwa. Yaani mitindo fulani hivi, tunasema vijinyodo fulani vya kike kike, pozi pozi fulani za kike zinawaathiri. Yaani yale maumbile yako ya kike, ukijua kutumia hiyo silaha yako ya ujana jike tu, ya jinsia tu, unamuathiri mume na mapenzi yanapatikana. Lakini itakuwaje bwana, mume anatoka kazini ameshachoka na kukuta wewe hapo umekaa, mara umevaa mjinzi na mafulana, umevaa tafrani, umejiweka vurugu vurugu, au umevaa makanga mabovu mabovu halafu ukizungumza na mume unazungumza hivi macho makavu, ndio tupange sasa tunapika nini mume wangu? Yaani unazungumza kiumeume, unaenda kiumeume, unavaa kiumeume, tafrani, vurugu, pilika zako unafanya kijana dume jana dume. Yaani yule mume anaona hii, yaani haoni ule ujana jike wako, vile vinyodonyodo vya ujana jike, vile vikorombwezo havioni. Huwezi kumwathiri mwanamume. Sasa ili muathiri uwe na zile pozi za hivi nikizungumza wanawake wananielewa vizuri sana. Uwe na pozi zile za kike, kuanzia sauti ya kubembeleza, mwendo wako, ukaaji wako mbele ya mumeo, namna ya yani kila kitu, uso wako unavyomwangalia, kila kitu unamfanyia vile vitu vya kike kike. Basi ule ujana jike ni silaha kubwa ambayo ukiitumia vizuri silaha hii, ndoa yako inatulia, inakuwa imara.
Lakini ikiwa kama ndo ninavyosema, kuzungumza naye tu, mume wangu tupange sasa, unaniambiaje? Wewe anambie nipange. Mwanamke anaambia mume nipange. Hiyo mwanamke mwanamume hawezi kuathiriwa. Ni lazima uwe na lugha fulani hivi ya kuvutia na mitindo fulani ya kuanzia mavazi, uvaaji, pia kila kitu. Jambo la nne ambalo natakiwa kulifanya mwanamke ni an-nadhafa wa tartib, ile usafi na mpangilio mzuri ndani ya nyumba. Huu pia, jambo hili pia litafanya ndoa yako ya imara mwanamke. Ndani ya nyumba ikiwa vyombo tupa tupa, maguo machafu, wewe mwenyewe uvaaji wako mtihani, mara hata mswaki mtihani, ndoa hiyo itakuwa mtihani. Ndoa hiyo kudumu itakuwa mtihani. Na mwanamke akiwa mchafu ndo inachukiza zaidi, na mwanamume lakini mwanamke inachukiza zaidi, kwa sababu maumbile ya mwanamke ni maumbile ambayo yanatakiwa yawe safi. Yakiingia uchafu basi yanachafuka sana, yanachukiza sana yakiwa machafu, na akiwa masafi yanavutia sana. Ndio maumbile ya mwanamke kuliko hata ya mwanamume. Kwa hiyo lazima usafi na mpangilio mzuri, yani mume awe anajua sasa humu ndani ya nyumba kuna mpangilio mzuri wa vitu, kuna mpangilio mzuri wa ratiba za kufanyika mambo ya humu ndani, kuanzia kula, kufanya peke. Yani awe anajua sasa mke wangu ratiba zake ziko hivi. Sio mke anaamka hajajua hata ataanza wapi, atafanya nini. Vyombo kamwachia dada wa kazi huko, yeye mvivu mvivu. Na kuna wanawake wengine wachafu wavivu, kila siku anasema naumwa huko mgongo, leo kichwa, leo ubavu, leo mguu, leo. Mwanamke kila siku akiamka anaumwa hiki na mvivu, na uvivu unampelekea mtu kwenye uchafu, na uchafu unampelekea mtu kuto kupata furaha na mapenzi ya ndoa yake. Huku mume anakutana na bilisi nje, bilisi linajipamba, linanukia kila anapokutana nalo, anakuacha analiingiza ndani. Kwa hiyo ni lazima mwanamke uchunge sana ile utaratibu na nidhamu ya nyumba, na usafi ni jambo la msingi sana. Usafi. Kuna wanawake wanapokuwa hawajaolewa wanavaa vizuri, warembo, safi, mavazi ya usafi, lakini akiolewa tunamkuta tayari makanga mabovu mabovu, maguo machafu machafu, baibui lake chafu chafu, anatoka nje hapo mara anamwaga maji machafu au anaweka taka, mchafu kweli kweli, muda wote anaonekana mchafu. Hivi haitakiwi. Usafi, hata kama unafanya kazi za ndani, usafi unatakiwa ijulikane. Sasa hivi uko jikoni, na hiyo jikoni haina maana tena uvae mararu mararu. Sasa hivi uko jikoni, lakini baada ya jikoni sasa hivi uko ukumbini, sasa hivi unafanya mambo yako vizuri, ijulikane hivyo. Kwa hiyo usafi ni jambo la msingi sana. Usafi, Allah Allah, usafi. Hakuna mtu anapenda uchafu bwana, na ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza sana swala la usafi. Uislamu kwa ujumla unahimiza usafi, kuanzia kwenye Qur'an na kwenda wa thiyabaka fatahhir, nguo zako zitoharishe. Usafi, Uislamu unazungumzia usafi kwa ujumla. Alislamu nadhifun fatanadhafu. Kwa nini? Kwa sababu maumbile ya mwanadamu yanataka kitu kisafi safi. Mwanadamu anaona kinyaa kwenye uchafu, anachukizwa na uchafu, hapendezwi na uchafu mwanadamu. Kwa hiyo, kwa nini mume wangu mimi hanipendi? Namfanyia kila kitu lakini hanipendi. Mchafu. Basi ndio jibu, mchafu mno, husogeleki. Kinywa chenyewe hupigi mswaki vizuri, tope, yani yule mume anaona mwili unamsisimka, nywele vurugu vurugu, mara mwanamke lakini mguuni makea. Kwa swala la usafi. Lakini jambo jingine ambalo litakusaidia uweze kuishi vizuri na mumeo na kupata mapenzi ni jambo gani mwanamke anatakiwa ulifanye? Aghriqil akhtaa fi bahri almahabba. Hii ndo nukta ya mwisho kwa leo, inshallah tutakuja kuendelea inshallah katika vipindi vijavyo. Yazamishe Makosa katika bahari ya mapenzi, makosa yale ya mume anayoyafanya, wewe usihamaki tena ukachukulia wewe niache, umenikosea. Mwanamke, mume wangu nulie chipsi, mume karudi hana chipsi, basi ndo unanuna. Hata kama kafanya kusudi, makosa ya mume yazamishe kwenye bahari ya mapenzi. Kwa maana msamehe na umwambie jambo fulani si vizuri, hujanifanyia vizuri, lakini usifanye tena. Yani mbembeleze katika kosa kafanya yeye, lakini muelekeze na umuombe msamaha. Hajijui sasa kwamba mimi kweli nimekosea, lakini sio unamhamakia. Ukimhamakia na yeye mwisho wa siku atakuja kuhamaki, na wengine hawana mwisho wa siku. Wengine ukimhamakia anahamaki na yeye. Tokea hapo hizo hasira zenyewe kuna baadhi ya wanaume zinakuwa zimetegeshwa. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, kuvumiliana kwa lugha fupi. Lazima umvumilie mume. Mwanamke anatakiwa aitunze, aimarishe ndoa yake na awe na subra, amvumilie mumeo kwenye yale madhaifu, huku kidogo kidogo akimpindisha. Mwanamke una uwezo mkubwa wa kumpindisha mumeo, kumpeleka vile ambavyo wewe unataka. Una uwezo mkubwa, lakini tu ukitumia fursa vizuri. Inshallah katika kipindi kijacho tutaendelea na mambo mengineyo ambayo ukiyatekeleza haya basi utaishi vizuri katika ndoa yako. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad.